Mzunguko wa kwanza tulishinda goli 2-0. Lakini haiko performance nzuri. Maana tukubaliane. Tulishinda goli 2-0, goli la Max na Walid Mzizi. Lakini haikuwa performance bora ile unasema ni wow performance. Tulitengeneza nafasi nyingi tukakosa kufunga kwenye ile mechi. Kwa mechi hii naamini kuna mabadiliko watu watayaona. Ile sasa unajua igusa achia twende kwao hii ilipata damage kidogo kwenye Champions League. Ilipata crack kidogo. Tukashindwa kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Lakini tumeichukua, tumeiunda vizuri, tunaiandaa vizuri kwa ajili ya ligi hapa. Ije ifanye kazi vizuri. Tuguse tuachie, tuguse tuachie, tuhakikishe tunafika mwisho kwenye ubingwa ambako upo. Kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi muhimu sana, na nitumie fursa hii sasa kuwaambia mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga. Sasa hivi hapa, kama ambavyo unaweza kukaa nyumbani ukaandika kwenye peji yako ya Instagram, ukaandika kwenye grupu la WhatsApp au ukaandika hata kwenye status yako kwamba wachezaji jitumeni, tunataka ushindi. Hivyo hivyo ndivyo wachezaji wanavyotamani pia kukwambia na wewe. Sema wao sasa wanabana tu. Lakini wanatamani kukwambia na wewe mshabiki, jitume, njoo uwanjani tushinde mechi zetu. Yaani hichi ndio kipindi ambacho kila mwana Yanga damu. Maana hapa sizungumzi na wana Yanga oya oya. Unajua kuna wana Yanga matokeo, yani wao ni Yanga oya oya. Ehe, nazungumza na wana Yanga damu. Yanga wenye hali zote. Yanga wanaipenda ikiwa juu, Yanga wanaipenda ikiwa chini. Yanga wanaipenda kwenye raha, Yanga wanaipenda kwenye shida. Wale Yanga ambao damu ikichanjwa tu hapa inatoka kijani hapa. Wale Yanga ambao mioyo yao inavodunda, pumzi ikitoka ni pumzi inayoifikiria Yanga. Ndio nazungumza nao hapa. Tunatakiwa tuwe pamoja sana kipindi hiki. Umoja wetu ni kwenye nini? Ni kwenye kuisupport timu. Yaani mechi ya Kagera tunatakiwa tukate viingilio, tiketi nyingi tujae pale, tuwapush wachezaji tupate matokeo mazuri. Yaani hapa hatutaki kuslip hata kwa bahati mbaya. Yaani hata mechi hii tusipoteze hata moja. Tushinde mechi zote inshallah. Tujiandae vizuri na kila mwana Yanga afanye kazi yake, ndio ubingwa huko mbele. Yaani ubingwa huu tunao wenyewe, tumeushikilia, ni sisi kuuangusha labda.